Ya watu wengi wanahamaki na wengi wanabashasha, lakini wanahamaki wengi wao wanawaza tu Makonda ataenda kulipa kisasi, wanawaza Makonda ataenda kufanya nini. Nimeona na wengine wanaanza kuwataja watu wengine kwamba utaona sasa usiyemtaka kaja. Wengine wanasema haya, tumejifunza nini katika jambo la Makonda? Wengine wanasema haya, mbona siku hizi hatumuoni, kwa hiyo alikuwa amejificha wapi? Naomba niseme haya mbele ya hadhara hii, mbele yako mgeni rasmi na mbele ya Watanzania wapenzi wa Chama cha Mapinduzi na wakereketwa, na mbele ya Mwenyezi Mungu, mimi sina kisasi kwa mtu yoyote, na asiwepo mtu yoyote yule akafikiri lengo langu ni kumkandamiza. Asiwepo mtu yoyote akafikiri wakati huu nitajitutumua kuonyesha mabavu dhidi ya wale waliofikiri wamenitenda mabaya. La hasha. Wale wote ambao mnahisi ya kwamba kuna jambo halikuwa sawa, mimi naelewa Mungu aliwatumia kunisaidia kumjua Mungu zaidi. Naamini Mungu alinitumia kunifanya niwe mnyenyekevu zaidi. Naamini Mungu aliwatumia ili kuniandaa kwa kazi kubwa zaidi. Msiwe na hofu kwangu, nyinyi wote ni watumishi wa Mungu. Kwa wale wataalamu wa maandiko watakumbuka kazi aliyofanya Farao katika safari ya wana wa Israeli. Watu wanaosoma haraka haraka Biblia wanaweza kufikiri Farao alikuwa ni mtumishi wa shetani. Lakini Farao alikuwepo kuchochea kusudi la Mungu dhidi ya wana wa Israeli. Ninaamini nyinyi mlikuwepo kunisaidia nifikie mahala patakatifu patakatifu kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu. Naomba ushirikiano wenu, ninaomba umoja wenu. Na wala Dr. Samia hajaniteua kuja kuhangaika na mambo ya Makonda. Ameniteua kuhangaika na itikadi, uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Na wala Dr. Samia na kamati kuu haikukaa kwenye kikao kumtafuta mtu wa kwenda kulipa kisasi. Dr. Samia na kamati kuu walikaa kutafuta mtu atakayeongeza nguvu katika kujenga imani ya Watanzania kwa Chama cha Mapinduzi. Na wala neki haikulizia ili mimi nije nipambane na mambo yangu binafsi. Hapana. Mambo yangu binafsi yanaishia getini kwangu. Nikitoka nje, itikadi, uenezi na mafunzo ya Chama cha Mapinduzi.